Jeshi la Polisi mkoani Mtwara linawashikilia watuhumiwa wawili ambao wamekiri kuhusika katika mauaji ya madereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda. Watuhumiwa hao ni Musa Isa Hanogi mwenye umri wa miaka 29, mkazi wa kijiji cha Mabatini mkoani Mtwara, na Ali Mauji mwenye umri wa miaka 24, mkazi wa Tandika jijini Dar es Salaam. Watuhumiwa hawa wamekiri kwamba hukodi pikipiki aina ya TVS na kutaka wapelekwe katika kijiji cha Namgogoli, lakini kabla ya kufika huko huangusha kitu njiani katika maeneo ya mapori na kumtaka dereva asimame ili waokote, ndipo huanza kumshambulia kwa visu, kuwafunga kamba miguuni na mikononi, kuwafunga plasta mdomoni na puani na kuwatupa porini ambako hawezi kupata msaada wa haraka na hatimaye kufariki. Watuhumiwa hawa walikamatwa na jeshi la polisi baada ya operation maalum iliyoanza baada ya matukio ya mauaji ya madereva wa pikipiki, ambapo mnamo mwezi wa pili mwaka huu miili mitatu ya madereva pikipiki iliyokotwa katika pori lililopo katika kijiji cha Hiari mkoani Mtwara. Kaimu kamanda wa polisi mkoani Mtwara ACP Nicodemus Katembo ameeleza kwamba katika operesheni hiyo wamefanikiwa kuwakamata jumla ya watuhumiwa 49 wa makosa mbalimbali, lakini pia wameweza kukamata pikipiki 10, television 6, redio aina ya sabufa 5, viti vya plastiki 15, mitungi ya gesi mitatu, godoro moja, kitanda kimoja, sofa moja, laptop moja, lita 121 za pombe haramu na dawa za kulevya aina ya bangi kilogramu 29.1.
Kwa tarehe 15 mwezi Februari mwaka 2022 tulitoa taarifa kwa umma kwamba ndani ya wilaya ya Mtwara kulitokea matukio ya mauaji ya waendesha pikipiki almaarufu kwa mabodaboda watatu kwa mfululizo, kisha miili yao kukutwa katika pori la kitongoji cha Majengo, kijiji cha Hiari. Kutokana na matukio hayo, jeshi la polisi mkoa wa Mtwara liliweka mpango kazi maalum wa kuyashughulikia kwa kukusanya taarifa fiche na kuzichakata na kuzifanyia kazi na kisha kufanya operation maalum ya kuwabaini na kuwakamata wahusika. Kufuatia operation hiyo ilianza tarehe 16 Februari 2022 mpaka sasa jumla ya watuhumiwa 49 wamekamatwa kwa kujihusisha na makosa mbalimbali ndani na nje ya mkoa wa Mtwara. Aidha, katika mahojiano na watuhumiwa waliokamatwa, wawili kati yao walikamatwa wilayani Tunduru mkoa wa Ruvuma, walikiri kuhusika moja kwa moja na matukio ya mauaji ya madereva wa pikipiki almaarufu kama bodaboda ambao waliuawa katika kitongoji cha Majengo Hiari. Watuhumiwa hao ni Badiru Musa Isa Hanongi mwenye umri wa miaka 26, huyu ni Makonde, mkulima, Muislamu na mkazi wa kijiji cha Mabatini Mtwara. Wa pili ni Salumu Ali Mauji mwenye umri wa miaka 24, huyu ni Makonde, Muislamu, mfanyabiashara na mkazi wa Tandika, Dar es Salaam, lakini kwa asili ni mtu wa kijiji cha Utende kilichoko jirani na kijiji cha Mabatini Mtwara. Aidha, watuhumiwa hao wamekiri kwamba wamekuwa wakiwaua waendesha pikipiki aina ya TVS baada ya kuwakodi na kuwaelekeza kuwapeleka kijiji cha Namgogoli, na wanapofika kwenye pori hilo huangusha kitu na kumtaka dereva asimame ili waokote, na ndipo wanapoanza kumshambulia kwa kisu, kisha kuwafunga kamba miguuni na mikononi, na pia huwafunga plasta midomoni na puani, kitendo ambacho hupelekea kuvuja damu nyingi na pia kukosa pumzi, kitu kinachowafanya wapoteze nguvu na kisha baadaye kufariki dunia. Kisha wakishawaua wanaondoka na pikipiki zao hizo. Wahanga hao walikuwa wanaenda kuziuza pikipiki hizo kwa mtu anaitwa Halfani Isa na Mkonolele ambaye anaishi Newala, mwenye umri wa miaka 25, kabila lake ni Makonde na ni mfanyabiashara, ambaye naye alipokamatwa alikiri kupokea pikipiki 4 za wizi kutoka kwa watuhumiwa niliotaja hapo juu na kwamba ameziuza nchi jirani ya Msumbiji. Ndugu wanahabari, katika operesheni hii pia tumefanikiwa kukamata vitu vifuatavyo: pikipiki aina mbalimbali 10, television 6 aina mbalimbali, radio aina sabufa 5 pamoja na spika zake, viti vya plastiki 15, Mitungi ya gesi mitatu, godoro moja, kitanda kimoja, sofa moja, laptop moja aina ya Asa na jumla ya lita 125.52 za pombe aina ya gongo zilikamatwa. Aidha, dawa ya kulevya aina ya bangi jumla ya kilogramu 29.14 zilikamatwa. Mahojiano ya kina kuhusiana na watuhumiwa waliokamatwa yanaendelea na pia utambuzi wa vielelezo nao unaendelea, ingawa vipo ambavyo vimeshatambuliwa na baadhi ya wamiliki. Aidha, watuhumiwa watatu wa matukio ya mauaji wale niliowataja hapo juu wamefikishwa mahakamani leo asubuhi kujibu tuhuma zinazowakabili na wengine watafikishwa mahakamani pindi taratibu za kisheria zitakapokamilika. Jeshi la Polisi mkoa wa Mtwara linawaomba wananchi kujitokeza kufika katika kituo cha polisi cha Kati Mtwara kutambua mali zao ambazo zimepatikana pale polisi. Na pia tunatoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi katika kupambana na uhalifu kwa kutoa taarifa na kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi katika maeneo yao kwa kushirikiana kwa karibu na polisi kata ambao wapo katika kata zao. Mwisho, tunawakumbusha waendesha pikipiki kuwa makini na kuchukua tahadhari kwa abiria wanaowapa huduma, hususan nyakati za jioni na usiku, kwani baadhi yao wanakuwa na nia ovu dhidi yao. Asanteni kwa kunisikiliza.
Arnold Makeka ni mkurugenzi wa Afrotech Group Company Limited. Kampuni yetu inajihusisha na uwekezaji katika ardhi. Sasa hivi tuna mradi wetu wa viwanja uliopo Chamwino Ikulu, ni kilomita 6 kutoka Ikulu yetu ilipo na kilomita 1.6 kutoka barabara kuu ya Dar es Salaam Morogoro. Tulikuwa na mradi wa viwanja 100, sasa hivi tumebakiza viwanja 42. Karibuni sana mjipatie viwanja vyenu. Viwanja ni vizuri, ardhi imepimwa, imepangwa na bei ni nafuu. Tunatoa mpaka ofa ya hati, tunatupa kibali cha ujenzi na kutengenezea ramani kwa bei ya 2800 per square meter na 3000 kwa installment per square meter. Karibuni sana.